Kama haujaangalia part 1 pamoja na part 2 ya hii filamu, hakikisha kabla ya kuendelea umeangalia kwanza hizo, ili utamu usikukatikie. Usianzie utamu katikati. Lazima utamu uanze nao mwanzo kwenye maandalizi. Kudadadadeki. Oya, na usisahau kusubscribe mtu wangu wa nguvu. Ninakukubali mbaya sana. Tushafika subscribers 100,000. Oya, 100,000 si mchezo wanangu, basi twenzetu. Sasa Koba na timu yake wakawa wamefika pale kudadadeki. Mashine zikaanza kutembea. Dreyfus pale na timu yake nao wakaanza kuwamwagia risasi za maana. Koba naye na timu yake bila uoga bwana, wakawa wanaendelea kuingia. Sasa Koba akaona kabisa wanazidiwa nguvu, akaamua kutumia nguvu ya ziada. Akachukua farasi nini na kuingia kwa hasira zaidi kudadadeki. Lakini walivyomuona Koba anakuja kwa staili ile, ikabidi wapige bomu bwana. Oya, lakini ile haikuwazuia hawasokwe bwana. Koba na timu yake wakaja tena kwa zaidi ya ile waliokuja mwanzo bwana. Waliliamsha dude vibaya mno. Binadamu na wenyewe wakaamua watume kifaru, lakini Koba hakuogopa hata kidogo. Akaliangalia lile kifaru limekaaje nini, akalidandia na kusimamia kazi yeye kudadadeki. Akaanza kuwatandika binadamu kwa kutumia kifaru. Dreyfus na watu wake wakaona aisee, hii hali imeshakuwa mbaya. Akati mambo yanaendelea kule, vita kali inapigika kule, Malcolm pamoja na mkewe walikuwa kule polini tena bwana, ambako wakawa wamemkuta Caesar akiwa kwenye hali mbaya sana, amepigwa risasi na Koba. Na walivyogundua kwamba ni Koba aliyemshuti, ikabidi wamtoe maeneo yale na kwenda kumpatia huduma ya kwanza. Lakini tunaona hapo sasa masokwe na wenyewe wameendelea kuwabana zaidi binadamu kudadadeki. Kuna jamaa mmoja akajifanya eti anaweza akapigana nao kwenye ngazi bwana, lakini Koba akatumia nguvu kidogo sana. Alivyompokonya lile chuma aliloshika yule jamaa, Koba akampa sokwe mwingine pale, akamwambia hebu waue hawa wapuzi. Lakini yule sokwe alisita kwa sababu alijua kabisa Caesar asinge mwambia afanye hicho kitendo, lakini Koba alimlazimisha bwana. Jamaa alivyoona anakataa zaidi, Koba akambeba ili awatishe sokwe wengine, akiwapa orders wakubali. Akamrusha kutoka gorofani bwana, na jamaa akawa amekufa pale pale. Akawaambia, ole wenu mtu asinisikilize. Ilikuwa ni warning yani kwa hawa masokwe wote pamoja na Blue Eyes, yani mtoto wa Caesar. Lakini hapo tunaona Koba pamoja na timu yake wamefanikiwa kuwateka binadamu wote na kuwafanya watumwa wao. Lakini upande wa pili, Caesar akawa anamuelekeza Malcolm wapi ampeleke, na akawa amempeleka moja kwa moja hadi kwenye ile nyumba alipokulia yeye. Akamwambia kwamba mimi nishai kuishi na binadamu hapo awali na hii nyumba ndiyo ilikuwa nyumba yetu. Lakini tunamuona Malcolm akiwa amerudi kule walipokuwa wakiishi binadamu, lakini lile eneo lote liko chini ya ulinzi wa masokwe, na lengo lake lilikuwa ni kwenda kuchukua dawa kwa ajili ya kumtibu bwana Caesar. Jamaa alipofika kule, binadamu wote waliwekwa kwenye cages kama ambavyo walikuwa wanafanywa wao na masokwe, na walipambana sana kutafuta watu wengine na kuwateka na kuwafungia. Hawakutaka hata binadamu mmoja abaki akiwa huru. Lakini Blue Eyes alishangaa kuona Maurice pamoja na baadhi ya sokwe wengine wakiwa wamefungwa na wenyewe minyororo pamoja na kuwekwa kwenye cages kwa sababu tu walikataa orders za nani? Za Koba bwana. Lakini Maurice akamwambia Blue Eyes, kijana, naomba ujiangalie mwenyewe. Akamwambia usipoangalia zaidi ukitufuata sisi, huyo bwana hatakuacha, atakuua. Lakini tunaona bwana Malcolm anafanikiwa bwana kuchukua dawa, lakini kwa bahati mbaya anakutana na masokwe akati anaondoka, na wakawa wamezuia njia yake. Akati anajificha, ghafla akakutana uso kwa sura na sokwe mwingine ambaye ameshika mashine kudada. Lakini kwa bahati nzuri alikuwa ni Blue Eye, na Blue Eyes akamsindikiza bwana Malcolm, na alipogundua baba yake bado yupo hai, na bwana Malcolm alikuwa anamsaidia baba yake. Sasa Blue Eyes alipokutana na baba yake alifurahi sana kuona baba yake akiwa hai, na baba yake akamuomba msamaha mwanae kwa makosa aliyoyafanya na kuingiza sokwe wote katika mtego wa yule mpuuzi, kwa sababu hakutakiwa kabisa kumwamini Koba. Lakini Blue Eyes akamwambia baba yake kwamba Maurice naye yupo chini ya ulinzi, na kifo cha yule sokwe aliyetupwa kutoka gorofa ya juu zaidi mpaka chini na kufariki pale pale. Caesar alianza kulia sana, na ndipo mawazo yake ya kumzuia Koba zaidi yakawa yana kiki ndani ya kichwa chake.
Akiwaza lazima nimzuie yule mpuuzi. Siku inayofuata tunamwona Blue Eyes akitengeneza njia ya kuwaachilia sokwe waliofungwa. Bwana akafanikiwa kuwasaidia kwa sababu na nguvu za Morris, naye wakapambana pale mpaka wakachomoka mle, wakiwazidi walinzi waliokuwa wanalinda ile sehemu. Blue Eyes akawasaidia Morris pamoja na baadhi ya binadamu kuwafungulia kule. Vita ikawa inaanza upya yani, pamoja na wanajeshi wa Bwana Koba. Lakini Caesar alipokuwa pale nyumbani kwao bwana, akawa amepata kamera ambayo baba yake kipindi kile, yani yule mshikaji aliyosema mimi nitakuwa baba yako, alikuwa amerekodi vitu ambavyo walikuwa wanafanya yeye na Caesar. Malcolm akamfuata kule, wakawa wanaongea huku Caesar akiwa na huzuni sana. Lakini muda huo Morris pamoja na wenzie wakawa wamefika kwa Caesar, wakaelezea pale namna gani Bwana Koba analeta chaos na amefanya maisha yawe magumu sana kwa baadhi ya sokwe ambao hawataki kabisa kumuunga mkono. Lakini hapo tunamwona Malcolm naye akaenda moja kwa moja mpaka kule kwenye makazi ya binadamu ambako waliambiwa kwamba wale watu wamefunguliwa. Akaenda kukutana na bosi wake Dreyfus. Na huyu jamaa bwana alikuwa na roho mbaya sana. Akasema hapa ninachokifanya ninalipiga bomu ili jengo lote, ili hawa sokwe wote waliopo humu ndani wafariki hapo hapo. Lakini bwana Malcolm akaona abishane na bosi wake kwa mara ya kwanza, kwa sababu hakuna kitu alichokiamua bosi wake kikafanya kazi nzuri, kilileta tu chaos muda wote. Akawanyoshea mashine pale na kusema aisee, sikilizeni kwanza, hawa sokwe wote sio wabaya. Kuna Caesar na wenzake hapa ambao ni wazuri, mbaya ni mmoja tu kati ya hawa sokwe wote. Lakini tunaona upande wa pili Caesar pamoja na wenzake wakawa wameshafika juu kabisa ya jengo na wenyewe ambako Koba alikuwepo na wenzie, yani wale wanajeshi wake. Sasa Caesar na Koba wakaamua kufanya one on one kudadadeki. Yani hapo ni ngumi moja kwa moja, atakayeshinda ndiye atakayekuwa kiongozi wao. Patamu hapo baba, walipigana vibaya mno, walilushana huko na kule kwenye mavyuma ya ajabu. Lakini tunaona Koba alimzidi sana nguvu Caesar, lakini Caesar naye alijikaza vibaya mno. Lakini tunaona huku bwana Malcolm na yeye sasa akaendelea kumnyoshea mashine bosi wake na kumwambia tafadhali, nahitaji hawa sokwe wapewe chance, sio sokwe wote ni wabaya hapa, kwa sababu tusipofanya hivyo hawa sokwe wataua zaidi watu, na wewe bosi hilo unalijua kwa sababu imeshatokea tayari. Tunaona hapo tena Koba na yeye akawa amechukua chuma sasa na kuanza kumtandika Caesar. Waliruka kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Yaani ilikuwa ni vita kali vibaya mno, huku sokwe wengine wakiangalia kwa kutokea mbali na hakuna aliyeamulia ile vita. Tunaona Caesar kama amechukua gadi bwana, lakini Koba na lile chuma alikuwa ameshika mkononi akachapa ile gadi hadi ikaanza kukatika katika kudadeke. Koba alikuwa na manguvu kinyama ise, kiasi kwamba Caesar ile vita itakiwa tu ashindwe. Lakini baadaye Koba akaamua kutumia mbinu, akaanza kutarget sehemu za vidonda tu za Caesar. Yaani sehemu yenye kidonda ndo alikuwa anaitandika zaidi. Anaichungulia alafu anaichapa pale pale kwenye kidonda kudadadeki. Lakini hapo bwana Malcolm akiwa ameendelea kushikia mashine ile na msimamo wake ukiwa juu kabisa kwamba hakuna sokwe atakayeuliwa. Bosi kubwa mwanangu akachukua switch ya bomu na kusema aisee, mimi nitalipua hata sisi tufie umumu kama hautoweka silaha yako chini. Lakini jamaa akawa amefanya hivyo kweli bwana. Akajiua yeye pamoja na timu yake humo. Lakini kwa bahati nzuri tunaona Malcolm akawa amejibanza sehemu ambapo akawa amefanikiwa kuokolewa bwana. Na wakati jengo linaanza kuanguka sasa, tunaona likali limeinterfere ule ugomvi ule mkono ulikuwa unaendelea kati ya Caesar na Koba pale. Na lile jengo likaanza kuanguka na sokwe wengi wakaanza kuanguka. Tunaona baadhi ya sokwe walikuwa wamepona kutoka kwenye ile janga. Na baadaye tunamuona Koba na yeye akiwa amepona, ambapo Koba akawa ameokota bunduki bwana na kuanza kupiga risasi ovyo kwa sokwe wengine. Akawa ameua sokwe kadhaa pale. Lakini katika sokwe aliowaua hadi Morris naye akawa amepigwa risasi na bwana Koba bwana. Caesar alivyoona kile kitu alipata hasira kinyama yani. Hasira ilimpanda vibaya mno. Oya, aliruka vibaya na kumlukia Koba. Na baada ya kumlukia pale, Koba akaenda moja kwa moja hadi kuning'inia kwenye vyuma kudadadeki. Caesar alivyoanza kumwangalia Koba, ana hasira vibaya mno. Lakini Koba akawa anaomba msamaha pale. Naomba nisaidie, naomba nisaidie. Na akamkumbusha kwamba sokwe kwa sokwe haua hatuuane. Kwa sababu Caesar alikuwa na roho nzuri bwana, akawa amemuelewa, akataka kumuokoa. Alivyogeuza macho na kumwangalia Morris alivyoumizwa na Koba, nusura afariki, akasema pumbavu wewe, siwezi kukusamehe. Akamwachilia bwana. Na Koba akaanza kushuka huku akilia. Sokwe wakashangilia sana kifo cha Koba, na wakawa wamemshangilia sana Caesar kwa ujasiri wake. Lakini baadaye tunaona sokwe anatokea huko, wamemshika bwana Malcolm bwana, na wanasema vipi, asulubiwe, asulubiwe, asulubiwe. Lakini Caesar akamwambia hey, hey, tulia. Caesar akamsogelea Malcolm na kumwambia tuliwakataza kutumia silaha, lakini Silaha zenu ndo zimesababisha kila kitu kinachoendelea. Watu wetu wote waliofariki ni kwa sababu ya silaha zenu ninyi. Akaambia sokwe yao itakuwa ni ngumu sana kuwasamehe, ingawa mimi najua wewe una roho nzuri. Akasema naomba uondoke kabla ya sokwe hawa hawajachaluka na kukasirika. Wakakumbatiana pale, alafu baadaye Malcolm akasepa bwana. Caesar alipokutana na familia yake pamoja na mkewe na mtoto wake mpya na Blue Eyes, alikuwa na huzuni sana kupoteza sokwe wake wengi mno. Sokwe wote wakaja pale na kubau yani, wakamsujudia pale, wakimtambulisha kuwa yeye ndiye kiongozi wao mkuu wa maisha yao yote. Na Caesar akasimama pale kuonyesha kwamba yuko imara kwa vita inayokuja mbele yao. Basi miaka miwili baadaye tunakutana na jeshi la binadamu. Oya, hauwezi kuamini, walikuwa wako pamoja na baadhi ya sokwe. Na hawa sokwe sasa walikuwa ni wale followers wa nani? Wa Bwana Koba. Yaani walikuwa ndio wale wanajeshi wa Koba ambao walikuwa muda wote wao wanataka vita. Sasa wameungana na binadamu, wanaenda polini kwa ajili ya kusaka sokwe wenzao. Kikulacho kweli kinguoni mwako kudadadeki. Sasa walipokaribia karibu na kambi ya masokwe bwana, wakalipua mabomu pale bwana, na masokwe kadhaa wakawa wamekufa pale ovyo ovyo. Babu, vita ilianza kupigika pale. Na wale masokwe walikuwa wamejiandaa vibaya mno. Walikuwa wako tayari muda wote kwa ajili ya hii vita. Wakaachilia moshi ambao uliharibu kila kitu kwa upande wa wanajeshi. Wanajeshi karibu wote walifariki, akabaki jamaa mmoja toka anaitwa Preacher. Akawa anajaribu kuwasiliana na bosi wake Kano, lakini wakati yuko kwenye hiyo hatua akawa amekamatwa bwana na masokwe, ambapo tunamuona bwana Caesar pamoja na wanajeshi wake na yeye wakiwa wameshika mateka baadhi ya wale wanajeshi akiwepo na Preacher. Lakini bwana Preacher akawa amemgundua Caesar, alikuwa anamjua, akasema, "Ah, wewe upo? Akati tunajua ushafariki na tumekuwa tukikutafuta sana, lakini tumeshajua kwamba umefariki na imeandikwa huko kwamba Caesar amefariki." Caesar akamwambia kwamba Koba aliwadanganya sana na yote yaliyotokea sio kwa sababu yangu mimi, ni kwa sababu ya Koba, na Koba sasa hivi hayupo, yeye ndiye amefariki, sio mimi. Lakini tunamuona sokwe mmoja ambaye alikuwa anaitwa Red Donkey, yani punda mwekundu, naye alikuwa amekamatwa kwa sababu huyu jamaa naye alikuwa ni mfuasi wa Koba. Akaanza kuambia kwamba huyu Kano aliyopo, yani huyu mkuu wa hili jeshi aliyopo, ni mkali vibaya mno na ni mtu mbaya vibaya mno, hana huruma hata kidogo. Na akamwambia Caesar kwamba umemkasirisha sana ulivyoua wanajeshi wake. Lile jambo lilimfanya Caesar mind kinoma, na wakamchukua huyo punda mwekundu na kumpeleka pembeni. Na Caesar akaamua kuwaachilia wale wafungwa bwana, akawafunga kwenye punda zao na kuwaambia waende kwa kiongozi wao akapeleke taarifa zake kwa dadadeki. Lakini sokwe wakamfuata pale na kumwambia, bwana, punda mwekundu ametoroka. Basi siku moja wakiwa mtoni, Caesar na Morris wakaanza kuongea pale. Unajua hawa watu wazima walikuwa na busara sana. Wakanasema Koba ametutengenezea kitu kibaya sana. Isingekuwa Koba sidhani kama tungefika huku. Angalia sokwe tuliowapoteza. Lakini angalia maisha tunayoishi sasa hivi. Maisha ya unyama sana. Lakini wakiwa pale bwana, atmosphere ikabadilika baada ya kumuona Rocket pamoja na Blue Eyes wakiwa wamerudi kutoka kwenye safari ndefu ambayo walitumwa, na wakaamua sasa kushare ni nini kilichotokea huku walikokuwa wametumwa. Wakaamua kufika kwenye eneo lao la mikutano kudadadeki, ambapo walikaa na kuanza kumsikiliza Blue Eyes pamoja na Rocket. Lakini Blue Eyes akaanza kuelezea kwamba aisee baba, tumepata sehemu nyingine ambayo itatufiti kabisa sisi kwenda kuishi huko, na huko ni kama mbingu, ni heaven. Tutakuwa mbali sana na binadamu na itachukua muda mrefu sana binadamu kuja kutufind huko sisi, yani kutupata itakuwa kazi sana. Lakini bwana Winter akasema kwamba, yani huyu sokwe albino huyu akasema kwamba inabidi tuondoke haraka kwa sababu ninaamini hao binadamu watarudi haraka sana, na wakirudi sasa hivi watakuwa wana silaha nzito zaidi. Lakini Caesar akamwambia Blue Eyes, tulia kwanza, ngoja tumalize kila kitu, tufanye mipango ndio tuondoke. Hiyo haraka haitotusaidia chochote bila mipango yoyote. Lakini kumbe aliyokuwa ameongea bwana Winter yalikuwa yanakaribia kutokea. Usiku ule ule akati wamepumzika sasa na familia zao, ghafla bwana Caesar akashangaa kuona rangi za kijani zikiwa zinatoka upande wa maporomoko ya maji, kwa sababu kwenye yale maporomoko nyuma ndo wakawa wameweka makazi mapya baada ya kuvamiwa last time. Aliposogea kuangalia kudadadeki akaona kamba, na ndipo alipogundua aisee, tumeingiliwa tayari. Na akaanza kutoa taarifa, akamwambia Blue Eyes kwamba alinde familia yake, yani mama yake pamoja na mdogo wake, akati yeye anaenda kuwatafuta hawa wavamizi. Akamfuata Luka na wengine wanajeshi wake pale, kimya kimya ilikuwa. Wakamkamata mwanajeshi wa kwanza bwana na kumuua, wakaua tena mwanajeshi mwingine bwana.
Na wakawa wamepata radio ya wale wanajeshi na kusikiliza mawasiliano yao na huyo kano wao yule, yani kanali tuseme kwa Kiswahili. Habari aliyoisikia Caesar kwenye ile radio call ilikuwa ni habari mbaya sana, kwa sababu alimsikia bosi kubwa wao wale wanajeshi akisema kwamba ameshamuua kiongozi wa masokwe pamoja na familia yake. Kudadadadeki. Caesar alikimbia sana kwenda kwenye familia yake, akamuona yule kanali akiwa anaondoka kudadadeki. Caesar akachaji mbaya, na kanali alivyomuona Caesar akasema, oho, kumbe nimekosea, sijamuua mwenyewe alotakiwa kuuliwa. Na Caesar alivyoangalia familia yake aliona wamelala ovyo ovyo, ambaye alikuwa ni Blue Eyes pamoja na mkewe, yani mtoto wake wa kwanza na mkewe, wakiwa wamelala chini wamefariki. Lakini kanali sasa akaanza kumpiga risasi Caesar. Caesar akajitahidi pale kuruka na kukwepa risasi zote, na kanali alivyoona kivuli cha baadhi ya sokwe wakiwa wanakuja eneo lile akaamua kukimbia bwana. Lakini hapo tunamuona Caesar akamkimbilia na kudandia kamba, na yeye akapiga ile bunduki ikaenda majini huko, wakaanza kupigana pale. Baadaye tunamuona kanali akatoa kisu na kukata kamba upande aliyokuwa Caesar. Caesar akawa ameangukia kwenye maji bwana. Caesar akaogelea hadi sehemu salama bwana, huku akimwangalia kanali akiendelea kupandisha kamba akiondoka. Oya, ilimuuma kinyama sana Caesar. Alirudi kwenye kambi yao pale. Caesar aliumia sana, na ndipo akapewa taarifa kwamba Winter, yani yule albino yule, ndiye aliyewasaliti kudadadeki. Inauma. Muda huo wakati anawaza na machungu makali sana moyoni mwake, hakumuona mtoto wake yule mdogo, akaamua kumtafuta. Akawa ameona risasi, alafu akasikia vishindo upande wa pili. Alivyotoka hivi akataka kwenda kupigana, lakini kumbe alikuwa ndo mtoto wake yule mdogo kabisa. Na huyu aliitwa Cornelius. Alivyomuona jamaa alimkumbatia vibaya mno. Siku inayofuata bwana Caesar akaamua sasa wahame eneo lile na kwenda eneo jipya ambalo Blue Eyes alikuwa amelipata. Na akamwambia, nyie nendeni, mimi mtaniacha na kwenda kuangalia ni nini kinachoendelea kule. Lakini Morris akasema haiwezekani ukaenda mwenyewe, tuwezi tukakuacha ukaenda mwenyewe hata kidogo. Lakini baadaye Caesar akawatoroka na kuwaacha wao waendelee na safari ya kwenda makazi mapya. Lakini akiwa njiani alishangaa kumuona Morris, Rocket pamoja na Luka wamemfuata, hata kama alikuwa amewakataza kwamba hili ni la kwangu peke yangu, mimi nitadili nalo. Wakamwambia tutakulinda kwa kosti yoyote boss, hatuwezi tukakuacha uende peke yako vitani, na tunajua huko ukienda huendi tu hivi hivi, lazima vita itakuwepo huko. Sasa wakiwa njiani wanaenda huko kuangalia bezi ya wanajeshi, wakafika sehemu wakakuta kuna mji ambao umetelekezwa bwana. Lakini walipofika pale wakamkuta binadamu ambaye alikuwa anakusanya kuni, lakini yule jamaa akawa anatoa bastola yake pale, lakini Caesar kumbe alikuwa amejificha sehemu, akamdushua du, na jamaa akawa amefariki pale pale. Muda huo wakasikia kelele kutoka kwenye nyumba ya karibu bwana. Walipofika pale na mashine zao, wakajua pale kuna adui mwingine bwana. Walishangaa kumuona mtoto mdogo sana akiwa amelala kitandani, na wakaanza kumuonea huruma pale kwamba aisee, huyu mtoto tumemuua baba yake. Wakaangalia lile eneo we na kulisearch sana, wakamwonea yule msichana kwa kumchukua bwana. Akamwambia Caesar, Caesar, inabidi tuondoke na huyu msichana, hatuwezi tukamwacha peke yake hapa kwa sababu hana familia. Caesar akamwambia kwamba aisee, mimi sina uhakika kwa sababu hawa binadamu ndio waliotufanyia mambo yote haya. Lakini Morris akamwambia hapana, huyu ni mtoto mdogo. Basi akakubali, wakamchukua bwana. Walipofika sehemu wakaanza kuangalia kwa kutumia binoculars, wakaona kambi ya yule kanali sasa na wanajeshi wake. Oya, vita tunayo hatuna hapa, na nani atashinda kwenye vita hii? Basi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye video hii. Tupe utabiri wako, ni nani atashinda vita inayokuja? Je, ni binadamu au ni masokwe? Ninawakubali kinyama sana mashabiki zangu. Usisahau kunifollow Instagram kama Geoffrey Films.